Asubuhi ya leo Mfalme, tunakuja mbele zako, tunasema ni asante, ni kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya neema yako Mfalme, ambayo Mfalme inatufunza kuishi maisha ya utauwa, maisha ya kukupendeza Bwana. Asubuhi ya leo Mfalme, tunasema hakuna kama wewe, tunasema asante Yesu. Thank you Jesus. Wewe, oh, ila ni wewe, ila ni wewe, oh, oh, ila ni wewe, ni wewe, oh, ila ni wewe Yesu, oh, ila ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe Yesu, oh, ila ni wewe, oh, tunasema tena na tena ya kwamba, oh, ila ni wewe Yesu, oh, Jehova, ila ni wewe Yesu, ila ni wewe, oh, tunasema tena ila, oh, ila ni wewe, oh, ila ni wewe Yesu, wastahili sifa Yesu, oh, ila ni wewe, ila Yesu, oh, wa kuabudiwa ni wewe, oh Yesu, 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 oh, ila ni wewe, oh, ila ni wewe. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, wacha kuniangalia, mwabudu Bwana. Ila ni wewe Yesu, ila ni wewe Yesu, oh, tunasema ila Mfalme, oh, hakuna mwingine ila, oh, ila ni wewe, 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 oh, ni wewe, oh, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ila ni wewe Yesu, oh, Jehova, ila ni wewe, tunasema tena ila ni wewe, oh, lo, lo. Asante Yesu. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana asubuhi ya leo. Kama Mungu amekufanyia jambo siku ya leo, zungumza na Bwana, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana tunasema ni asante. Ni asante Bwana. Kujaliwa kuwa na uhai na pumzi asubuhi ya leo ni jambo la kumwambia Mungu asante. Usinyamaze kimya, zungumza na Bwana. Hata kama hujui kuomba, sema tu Bwana asante. Mwambie Bwana asante. Mwambie Yesu tunasema asante. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Usimwogope Yesu, usimuone Yesu aibu. Usiangalie yule ako karibu na wewe. Mwambie Yesu ni asante. Mwambie Yesu ni asante. Usiniangalie. Zungumza na Bwana, fumba macho yako. Zungumza na Bwana asubuhi ya leo. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Oh, thank you Jesus, thank you Father. Zungumza na Bwana, zungumza na Bwana. Mwambie Yesu anaweza. Zungumza na Yesu. Asante Mfalme wa amani. Hakuna Mungu kama wewe. Mwambie Bwana akaweze kutujalia hofu. Omba hofu ya Mungu. Mwambie Mungu akujalie beneficial fear. Omba siku ya leo. Thank you Jesus. Asante Mfalme. Oh, thank you Jesus. Mwambie Bwana akujalie hofu yake, ukapate kumjua. Thank you Lord. Asante Yesu. Na asante Mfalme wa amani. Asubuhi ya leo Mfalme, tunaomba ukatusaidie Mfalme, tukapate kukujua Mfalme, tukapate Bwana kukuelewa Yesu. Give us the beneficial kind of fear, oh God. Hasa kwa vile Mfalme unavyosema in the book of Proverbs, oh God, chapter 5 verse 9, oh God, that, oh Father, for the fear of your God is the beginning of knowledge. And today, oh God, we are coming before you, oh God. Naomba Yesu ukatuwezeshe tuwe na hofu yako Mfalme, hofu ya kuogopa dhambi, hofu ya kukufahamu leo ewe Mfalme. Asubuhi ya leo Mfalme, tunaomba ya kwamba Yesu utatusaidia. Thank you Lord. Asante Yesu.
Nani kama wewe Bwana? Kama wewe Bwana. Nani kama wewe Bwana? Mungu wangu ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Muulize Yesu ni nani kama yeye.
Kama wewe
Usiniangalie mimi, mimi si Yesu. Muulize Yesu ni nani kama wewe. Asante Yesu, fumba macho yako. Asante Mfalme. Oh, ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Ni nani?
Kama wewe Bwana.
Ni nani?
Nani kama wewe Bwana?
Ni nani? Ni nani?
Mungu wangu.
Oh, ni nani Yesu?
Nani kama wewe
Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Oh, thank you Jesus. Oh, oh. Mwabudu Yesu mpendwa unayeniangalia. Asante Yesu. Ni nani?
Nani kama wewe
Ni nani? Ni nani? Ni nani?
Kama wewe
Ni nani? Ni nani? Oh, ni nani?
Nani kama wewe
Hakuna kama wewe Yesu. Oh, tunasema tena ni nani?
Nani kama
Oh, ni nani? Oh, ni nani? Ni nani? Ni nani? Nani? Nani Yesu?
Nani
Hakuna wa kufananishwa na wewe Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Oh, kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe Bwana. Mungu wangu, tunasema ya kwamba
Hakuna kama wewe.
Paza sauti yako kwa Yesu. Mwambie hakuna kama yeye. Mwambie hakuna wa kulinganishwa na yeye. Asante Mwana wa Mungu. Tunaliinua jina lako Yesu. Tukisema hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna. Oh, asante Yesu. Asante Bwana wa amani. Asante Yesu. Kama watoto wadogo Mfalme mbele zako, tunakuja mbele zako Mfalme, tunanyenyekea mbele zako. Oh, hakuna. Oh, asante Yesu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufananishwa na wewe. Oh, oh, hakuna kama wewe Yesu. Tunasema, tunasema, oh, tunasema tena na tena.
Hakuna kama wewe.
Oh, tunasema, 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 tunasema. Oh, asante Yesu. Oh, wacha kuniangalia, ambia Yesu hakuna kama yeye. Oh, hakuna tena. Oh, hakuna kama Yesu. Hakuna, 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 hakuna Yesu. Hakuna, hakuna kama wewe Mfalme. Oh, oh, hakuna, hakuna, hakuna. Oh, hakuna.
Kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Bwana.
Oh, tena na tena, hakuna kama wewe. Oh, hakuna, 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 hakuna. Tunasema tena na tena na tena.
Kama wewe
Hakuna, hakuna.
Kama wewe Bwana, kama wewe Bwana.
Asante Yesu. Hakuna, hakuna. Tunasema tena na tena, hakuna.
Kama wewe
Hakuna, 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 hakuna.
Wewe Bwana Mungu wangu.
Mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana hakuna mwingine kama wewe. Hakuna anayeweza kama Yesu. Hakuna anayeinua kama Bwana. Kila mtu amwambie Bwana hakuna kama wewe. Tushukuru Roho Mtakatifu. Asante Bwana, unaweza. Asante maana unastahili. Uinuliwe juu, maana hakuna mwingine kama wewe. Toa sauti yako umwambie Bwana asante. Toa sauti yako umwambie Bwana hakuna kama wewe. Kwa familia zetu, kwa maisha zetu, hakuna kama Yesu. Tunakuinua Roho Mtakatifu. Bwana, pokea sifa na utukufu. Tunakuinua kwa ibada ya leo. Bwana, naomba utubariki kulingana na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante.
Kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Tunakuinua Bwana, tunakuinua Jehova. Tubariki kwa ibada ya leo Bwana. Inua moyo iliyovunjika moyo Bwana, inua moyo iliyovunjika moyo Yesu. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Bwana, tutie nguvu kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana, inua familia zilizoumia moyo Bwana. Inua familia zetu Bwana. Inua wazee hawa Bwana. Inua wamama hawa Yesu. Inua wanarika Bwana. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Bwana, tutembelee maana wewe ni Mungu. Umetukuka Yesu. Umeinuliwa juu sana. Umesema wanaomtumainia Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Baba, naomba tukutumaini wewe Yesu. Hata kwa familia zetu Bwana, ninaomba tukutumaini wewe Bwana. Hata kwa ujana wetu Bwana Yesu, tunaomba tukutumaini wewe Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakuinua maana wewe ni Mungu. Asante mwenye mamlaka. Wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Baba, tunaomba tukutumaini Yesu. Kwa familia zetu Bwana, tunaomba tukutumaini wewe Bwana. Hata hali ikuwa ngumu aje Yesu, tunaomba tukutumaini wewe Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Ninakuinua mwenye nguvu, ninakuinua mwenye sifa zote, ninakuinua mwenye mamlaka, ninakuinua mwenye ushindi. Bwana, wacha tukutegemee wewe Mungu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakuinua, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Umesema wanaomtumaini Bwana ni kama mlima wa Sayuni. Bwana, naomba tukutumaini. Tutakapoanza ibada hii Bwana, ninaomba ukuwe pamoja nasi. Ninaomba ukuwe pamoja nasi Bwana. Walio na mahitaji yao ya kibinafsi Bwana, ninaomba ukawajibu kulingana na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu. Bwana, moyo iliyovunjika naomba ukainue katika jina la Yesu. Waliovunjika moyo kwa familia, ninaomba ukapata kuinua kwa jina la Yesu. Walio wagonjwa Bwana, wasitoke hapa wakiwa wagonjwa katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana, tutakapoenda kuanza, anza pamoja nasi Roho Mtakatifu. Hata kwa wale wanaotufuatilia Mungu kwa online, ukapate kuwabariki Mungu, ukapate kuwainua Yesu, ukapate kuwatia moyo katika jina la Yesu. Asante maana unaweza. Uinuliwe na utukuzwe. Naomba tumshangilie Bwana kwa makofi. Shangilia Bwana kwa makofi. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali kwa madhabahu yake. Sio rahisi, sio jambo rahisi. Bwana asifiwe. Naomba ufungue nami Zaburi kwa neno la utangulizi. Zaburi 125. Zaburi 125 mstari wake wa kwanza. Wamtumainio Bwana kama mlima wa Sayuni. Wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni ambao hautatikizika, wakaa milele. Kama mlima ilivyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Mpe Yesu sadaka ya makofi.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nyakati hizi tunatakiwa tumtumainie Bwana. Unajua wengine anaweza tumainia rafiki. Rafiki anaweza akakubariki leo, lakini kesho atakutangaza. Anaweza akakupea chakula, kesho atasema aliomba. Lakini huyu Yesu hatakuhesabia. Bwana asifiwe. Ukimtumainia leo ukiwa mgonjwa utapona. Ukiwa na mahitaji yako Mungu atakutimizia na hatakuhesabia. Bwana asifiwe.
Hata kwa familia, usione hata kama mko matajiri. Anaweza kuwa tajiri lakini akusaidie leo, kesho atakupea. Lakini huyu Mungu kila siku anakubariki, kila siku anakuinua. Mpe Yesu sadaka ya makofi. Bwana asifiwe. Ninawakaribisha nyote kwa ibada yetu ya baraka. Mnajua ilikuwa Youth Week ndio tunamalizia leo. Asanteni kwa wazazi kwa kutufungulia sisi vijana tukiwa hapa kuanzia Monday mpaka leo. Tunawashukuru sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wanaotutazama kwa mtandao, karibuni sana kwa ibada yetu ya baraka. Mungu wa amani awabariki. Tunapoendelea, endelea kututia moyo sisi kama vijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nafasi hii tunataka kwenda kumsifu Bwana. Naenda kualika praise and worship, vijana wetu wa nguvu, vijana wa baraka, watupee sifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele tukialika vijana wetu?
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Amekirimia siku ya leo ili tukamsifu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hey. Sisi ni watu wa neno, si ndio? Lazima tujue ndio tumsifu Bwana. Lazima tujue ni kwa nini na neno iko hapa. Na nitasoma kwa haraka haraka Zaburi ya 150 yote mbio mbio. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake, msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinubi, msifuni kwa matari na kucheza, msifuni kwa zeze na filimbi, msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Nafasi ya mwisho inasema haleluya. Sisi sote tuko hapa, tuko na pumzi, si ndio? Na kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya. Ye, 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 ye. Mikono yako kwa Bwana Yesu. Haleluya. Cheza kwa Bwana. Sitamwaibikia kamwe. Nitamsifu Bwana, nitamwimbia nyimbo mpya, maana yeye aliniokoa. Yeah. Cheza,
Fanya.
Amefanya maajabu ae.
Sifu Bwana.
Ae, ae.
Amefanya.
Amefanya maajabu ae.
Mwinue Bwana.
Ae, ae.
Amefanya.
Amefanya maajabu ae.
Tukuza Bwana.
Ae, ae.
Amefanya.
Amefanya maajabu ae.
Tukuza Bwana, tukuza. Tukuza, tukuza, tukuza. Tukuza, tukuza, tukuza. Tukuza Yesu, tukuza. Tukuza, tukuza, tukuza. Tukuza. Twende kaka. Tukuza wewe. Tukuza Yesu. Mwambie ni yeye. Bwana tunakuinulia mikono yetu. Haleluya. Sifu Bwana. Amefanya.
Amefanya maajabu ae.
Mwinue Bwana.
Ae, ae.
Amefanya.
Amefanya maajabu ae.
Shangilia Bwana.
Ae, ae.
Amefanya.
Amefanya maajabu
Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Aya. Hey, hey. Bwana nimetambua wewe ni mwema.
Bwana nimetambua wewe ni mwema.
Baba nimetambua wewe ni mwema.
Bwana nimetambua wewe ni mwema.
Jehova nimetambua wewe ni mwema.
Baba nimetambua wewe ni mwema.
Masia nimetambua wewe ni mwema.
Baba nimetambua wewe ni mwema.
Wewe ni mwema Bwana oh. Wewe ni mwema Bwana oh. Ayo yo yo yo. Wewe ni mwema Bwana oh. Ayo yo yo yo. Wewe ni mwema Bwana. Ah, ni mwema. Yesu ni mwema. Ni mwema Bwana. Ni mwema Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Jesus, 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 Jesus.
Asante Yesu.
Ah, Shelaba, wewe ni mwema Bwana. Umetukuka Bwana. Wewe ni mwema maishani mwangu. Neema yako imenitosha tu Bwana. Si kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana wa majeshi. Bwana wewe ni mwaminifu. Shela bagade ekelia manona zea pakula ripakata yade eshila kuna mana emenekoliada remeshaliado mokola lemekozia neshelamo ola lemefia nekemelalo okamana yeda eshelebeko oriamashata. Wewe ni mwema, ninakuinua Bwana, nakuinua Bwana, nakuinua Bwana. Wewe Mungu ni mzuri sana, neema yako imetutosha. Kama kuna mgonjwa mahali hapa, basi pokea uponyaji. Ni Bwana amesema, oh, pokea uponyaji. Eshalabaganda, uponyaji wa Bwana mahali hapa. Pokea, pokea, haijalishi unaumwa na nini. Anasema yeye hakuna jambo analolishindwa. Nami ninatangaza, maana Bwana umetupa uwezo Bwana. Selaba. Wewe ni Mungu umetukuka, Za Mungu. Mtukuze Bwana. Mwambie uwezo wake hauna kipimo. Akiamua kufanya, yeye anafanya.
Thank
Mradi tu kuwe mwaminifu mbele zake. Kuwa mwaminifu tu mbele zake.
Makataya. Oh, Rabashakataya.
Uwezo wako Bwana una kipimo. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu.
Makataya.
Baba, wewe unaishi ndani yangu. Si mimi tena naishi, bali ni wewe Yesu.
Ila
Wewe unaishi ndani yangu. Washelala.
Bwana, Bwana zipokee. Oh, ila sifa zangu hizi Baba, Baba zipokee. Ila sifa hizi Baba, Bwana zipokee. Bwana pokea, ukubali ibada hii. Oh Bwana, ukubali ibada hii. Bwana, ibada hii kupendeze, ibada hii kupendeze wewe Bwana. Oh Bwana. Yeah. Bwana, ikubali ibada hii, ikubali ibada ya mioyo yetu, ibada ya mioyo yetu Bwana, tunakupa, tunakupa wewe ibada hii, tunakupatia Bwana. Kata ya babo setalia rezola baranda gadesha tai o shelaba kata bashanda. Nani kama wewe, mfalme wa wafalme, mwenye enzi na utukufu? Umezungukwa na utukufu Bwana, malaika, maserafu na makerubi wenye uhai wanne, wazee 24 wanainama mbele zako Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa mabwana. Reketelebo shataba selabaganda bashataba. Bwana, hudumia watu wako kwa ibada. Bwana, fanya mapenzi yako. Bwana, timiza makusudi yako. Selabakataya. Oh Bwana, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu, moyo wangu hauwezi kukusifu kweli, ila sifa, ila sifa zangu hizi Bwana, moyo wangu we, moyo wangu hauwezi kukusifu Baba, ila sifa kwa ajili ya matendo yako zangu Baba. Ametenda, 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 Bwana ametenda, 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 oh, ametenda, ametenda, Bwana, Bwana ametenda, Bwana Yesu ametenda, Yesu ametenda. Unatenda, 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 Bwana unatenda, unatenda, unatenda Baba, mali hapa Yesu riba unatenda, Bwana Unafanya, unafanya Bwana, unafanya, unafanya, unafanya jambo jipya Bwana. Bwana, tunakiri unafanya, unafanya jambo jipya ndani ya watu wako Bwana mchana wa leo, maana wewe ni Mungu na kando yako hapana mwingine. Jina lako ni kuu katika dunia, katika Israeli Bwana umejulikana, katika Juda jina lako ni kuu, jina lako Bwana Rapo Shataya, Bwana Salem, there is your tabernacle. Makataya, Zion is your dwelling place. May you reign, Abba Father. May you reign in this place, oh my God. Chukua nafasi katikati yetu, ukafanya mapenzi yako Bwana. Ona mama huyu Bwana, ona mzee huyu Bwana, ona kijana huyu Bwana. Angalia watu wako Baba. Bwana, tuangalie. Yesu, nitazame. Ukamuona yule kipofu Bartimayo, ukamkazia macho, ukamwambia ni nini haja ya moyo wako? Makataya bashanda, ni nini haja ya mioyo yenu katika ibada ya leo? Makataya Bwana shakabaganda, vile watu wako wanatamani Bwana ikatendeke, ifanyike Bwana katika ibada ya leo. Ninaomba itendeke Baba, ifanyike Bwana, ulitukuze jina lako kwa imani Bwana, matendo yako yakadhihirike. Baba, pokea sifa. Wewe ni mkuu, wewe ni Jehova Rima Shandaba. Chukua utukufu wote kwa ibada hii, jina lako litukuzwe kwa kanisa Bwana wa majeshi na kwa watu wote. Oh my God, mataifa yote ya dunia inakiri ukuu wako, maana wewe ni Mungu. I bless your name. I give you glory, mighty one of Israel. Thank you, Adonai. You reign. You reign in power. You reign in majesty. Who is like you, Jesus? Asante Bwana. Asante Bwana. Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Inanena mema, inanena utakaso, inakomboa watu, inawafungua waliofungwa, inawaweka huru. The blood of Christ, the blood of Jesus. We apply the blood of Jesus in this service. We apply the blood of Jesus. Waliokuwa hawana kibali mbele zako, sasa kwa damu ya mwana kondoo wakapate kibali, tukapate kibali mbele zako Bwana, kupitia damu ya agano jipya. Asante Bwana. Oh God. Asante Mungu. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya ibada hii, umetupea baraka. Litukuze jina lako hata katika kipindi ambacho tunaenda kuingia cha neno lako. Mtukuze Kristo ndani yetu Bwana. Dhihirisha uwezo na nguvu zako Bwana. Mtumie mtumishi wako, fanya mapenzi yako Bwana katikati yetu. Baba, mtukuze mwanao. Kila kitu ambacho umekusudia tunatangaza hatutatoka bila kukipokea. In the mighty name of Jesus. Bwana, tenda jambo jipya kwa watu wako kwenye ibada ya baraka hii. Guza maisha ya watu kwa neno lako, badilisha, ponya na uinue, umtukuze Kristo, maana yeye ni yote ndani ya vyote Bwana. Asante Mungu, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tumshangilie Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah kanisa. Ya, tunamshukuru Mungu kabisa katika ibada hii ya pili ambayo Mungu ametujalia, ikiwa ni ibada ambaye kwa neema ya Mungu tumepewa ni Youth Week, na tunashukuru Mungu.
ikiwa ndiyo kilele cha mambo yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani tunampa tu Mungu utukufu kwa mambo yote. Kwa wale wanatuangalia online, tunashukuru Mungu kwa ajili yenu, muendelee kuwa pamoja nasi, Bwana akawahudumie. Haleluya.
Amen.
Basi sote ambaye tuko hapa ni kipindi tunataka kwenda kulilete neno la Mungu kwa kinywa cha mtumishi wake, na kwa heshima hiyo, maana tumejaliwa nafasi pia na baba yetu na mam ya kwamba wiki hii tuweze kuwa mahali hapa, na tunanyenyekea na tunashukuru Mungu kwa ajili yao. Tunampa Bwana utukufu. So tutaenda kumleta mtumishi wa Mungu kwa pamoja, tushangilie. Haleluya! Tushangilie mpaka mtumishi wa Mungu aweze kufika. Haleluya! Haleluya! Glory, glory to God. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
God is good.
All the time.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe sema waweza.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Yeah. Unaweza, waweza Yesu.
Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Watosha, watosha, watosha Mwokozi.
Watosha. Tosha.
Oh, makababozeke torika yanto rababozaya. Yesu mwana wa Mungu, tunakutukuza kwa kuwa wewe unatosha na unaweza.
Unatosha.
Baba wa majeshi, hatuchukulii ni kawaida mwana wa Mungu, bali wewe unatosha na unaweza mwana wa Mungu.
Unatosha.
Litukuzwe na lihimidiwe jina lako mwana wa Mungu. Bwana, tunapolisikiza neno lako mfalme, wacha mwana wa Mungu tukawe na masikio ya usikilivu Baba kutoka kwako. Asante mwana wa Mungu. Baba, naomba ukapate kunitumia mimi ni chombo tu mfalme. Baba, ninakutukuza mwana wa Mungu kwa kuwa ni mwema na ni mwaminifu. Katika jina la Yesu na kanisa lote tuseme amen.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba mpate viti vyenu. Praise and worship. Mungu awabariki sana.
Amen.
Naomba mpate viti.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa nanyenyekea sana chini ya Askofu Bishop na Pastor Masi na uongozi wote wa kanisa hili. Mungu azidi kuwaneemesha na Mungu wa amani azidi kuwabariki na kuwatenda mema. Pia nanyenyekea mbele yenu nyinyi wazazi na wale ambao ni wakubwa wangu na wadogo wangu. Nanyenyekea sana na ninaomba kwa wakati huu tunapoenda kulisikiza neno la Mungu tukapate kuiweka mioyo yetu wazi ili kusikia kile ambacho Mungu ako nacho kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu, kwa wale ambao hawanijui na wewe ambaye unayetutazama, kwa majina yangu naitwa Samuel Mungai. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimeokoka, ninampenda Yesu. Hallelujah. So hii imekuwa ni wiki yetu sisi vijana, na hakika tumemuona Mungu kwa njia ya ajabu. Yeye amekuwa mwema na amekuwa mwaminifu, na hata sasa tunazidi kutangaza kwamba yeye bado ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na dhimu ambayo tumekuwa tukitembea nayo sisi kama vijana. Praise the Lord, ambaye inaitwa Manifesting God in Our Generation. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba Enoch alitembea na Mungu until akadissolve. Praise the Lord.
Enoch walked with God until he was no more. Now the question yenye tunajiuliza leo, can a man be one with Christ? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Then tunapata jibu kwenye Galatians chapter 2:20. Bwana Yesu asifiwe. Na njia moja ya kuwa one with God. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata jibu ya kwamba yes, a man can be one with God through confession. Bwana Yesu asifiwe. You confess Christ as your personal savior, na wewe mwenyewe Mungu anakuimarisha na anakufanya upya. Bwana Yesu asifiwe. Ya kale yanapita, yanabaki mapya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so ninaomba tugeukie Biblia zetu kwenye Wagalatia 2, Galatians chapter 2 verse 20. Naomba mtu mmoja anisomee.
Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimesulubiwa pamoja naye. Kwa hivyo ya kale yamepita, hata sasa yamekuwa mapya. Kama vile leo tunaenda kwa mazishi ya ule mtu wa ule mzee wa kale. Kuna watu leo wataenda kufanywa upya maisha yale ya kale, zile dhambi za zamani, zile ambazo walizitenda kwa kujua na kutokujua, zinaenda kusafishwa, wanaenda kufanywa kiumbe kipya mara tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Then kitu moja ambayo tunafaa kujua na tunafaa kujua kwa undani zaidi ni kwamba confession is power. Bwana Yesu asifiwe. Confession is power kwa njia ambayo Mungu anakuimarisha wakati wote na unapata ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapata ujasiri wa kutembea naye bampa to bamba. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo uko popote pale ulipo na umemkiri ya kwamba Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yeye anakutia nguvu, anakupea stamina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Praise the Lord. Alafu ukisha confess, kuna vitu ambavyo Mungu mwenyewe anakutegemea wewe uvifanye. Bwana Yesu asifiwe. Njia moja ya kumanifest ndani ya Mungu kwa viwango vingine, hata uingie deep zaidi ya vile ambavyo wewe uko hivi sasa, na wewe saizi venye uko hapa na mwenye ako pale nje, uko na utofauti, kwa kuwa wewe ambaye uko hapo umekwisha kumjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kuna mtu ako pale hivyo nje, yeye mwenyewe hajamconfess. So wewe uko na tofauti na ule mtu ako pale hivyo nje. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ambacho Mungu anataka tukijue zaidi ni kwamba wewe u mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe wakati ulimkiri Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulimpokea na ukamkaribisha Roho Mtakatifu akaingia ndani yako akapata kuchukua nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana siku zote tunaimba haleluya hosana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Then my second point ni kwamba by abiding in him. Praise the Lord. Wewe ukijikabidhi mbele za Mungu kikamilifu, yani na moyo wako wote, kwa njia zako zote. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuwa na msukosuko, bila kukua eti na nini ama nini, kubali ya kwamba yeye Mungu anakupeleka kwa kiwango kingine cha utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia wapo mashujaa wa imani ambao Mungu aliwatumia kwa njia kuu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtu kama Meshach, Shadrach na Abednego, hata walipotupwa katika tanuru hawakuwa wanaogopa, walikuwa na ujasiri. Kwa sababu gani? Walikuwa wameshamdhihirisha Mungu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii navyo hivyo inatupasa sisi kama Wakristo ambao tumemkiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Pia nasi tukuwe na ujasiri ambao yeye mwenyewe wakati ambapo tulimkubali na tukakiri kuwa yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumekwisha kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo hivyo Mkristo wa leo anafaa kukua na kwamba mimi nitamdhihirisha Kristo, nitatembea naye popote niendapo, njia zangu zote ninamkabili yeye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hananga kubadilika badilika, akisema ndio ni ndio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna manifest. Praise God. Last year tulimhost God in our generation. Tulimhost, tulimkaribisha kwa maisha yetu na tukatembea naye. Bwana Yesu asifiwe. Nao mwaka huu tuna manifest. Sasa huu ni wakati wa kumanifest kwa viwango vingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa na unyonge unyonge wa namna yoyote, sasa ni wakati wa kutokelezea na kutembea kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati ambapo wewe ambaye ulikuwa umesinzia, wewe ambaye ulikuwa umenyong'onyea, ni wakati wako Mungu akuimarishe na akupeleke kwa viwango vingine ukapate kumtukuza Mungu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unajipata kuna changamoto za namna fulani zinakukumba, lakini yeye Mungu hakuachi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema huyu ni mwanangu na yuko nami, tazama jinsi mwanangu anavyonililia. Bwana Yesu asifiwe. Naye yuko pale kwa mkono wake wa kuume anakushika mkono, unaambatana naye, anasema mwanangu, hapa ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi tunafaa kuwa good ambassador wa kueneza habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wako pale hivyo nje wanatusubiri sisi, mimi na wewe, tuwafikishie habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ako pale anangoja tu neno moja, Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ambayo ni ya kudhihirisha Mungu katika maisha yetu ni ya kumfikia mtu ako pale nje, unampea habari njema ambazo Mungu alikwisha kukujulisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana inatupasa siku zote kumuomba Mungu rehema zake wakati ambapo hata hatukustahili, Mungu alitustahilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akatuvika na utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye hajui ati sijui wewe hujafanya hivi. Ayani hananga hiyo tu alama tu dukuduku. Najua sisi ndio tunauto tu unasema ai mimi sifanyi hii leo. Lakini yeye Mungu hananga cha kusema eti afanyi. Mungu akisema leo anakuamsha, anakuamsha. Akisema hakuamshi. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa ajili gani? Mungu mwenyewe ndio Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tukimkabili njia zetu kwake, yeye mwenyewe anaturehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa njia moja ama njia nyingine, tunapolitia jina lake, tunapotoka, tunapoingia. Unajua kuna mtu anatokanga tu hivi kwa nyumba tu, anajua basi nimetoka. Huko hivyo nje atasema nitakuja Jumapili nitamrudia Yesu vizuri. Hapana. Sasa wewe kama Mkristo tembea naye, ambatana naye. Kama mahali ambapo unaona kana kwamba kuna mlima, hapa hapaendeki, mwambie Bwana, mimi siwezi bila wewe. Bwana, ninataka nikudhihirishe kwa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu mwenyewe ambaye ndio alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo aje hapa duniani akatufilia kwa ajili ya dhambi zetu. Alimpenda mwanawe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye mwenyewe akaamua kumtoa mwanawe wa pekee atufie msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vigumu sana ukiuliza hata mzazi, wewe mzazi, kumtoa mwanao, ule mwanao ambao unampenda sana hivi, umpeane eti shika afe kwa ajili ya watu wote. Hata si kwa ajili ya watu wote, watu watatu, huwezi kubali. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unapata mtoto wako akichunwa hivi, mzazi unawaka, unasema unataka kuniulia mtoto. Wewe unajua ni gharama gani huyu mtoto amepitia. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini yeye Mungu alimtoa mwanae wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu kwetu ni mzuri sana.
Na yeye ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunamserve Mungu, my third point ni by serving God. By serving God. Wakati ambapo tunamserve Mungu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo tunamserve Mungu katika roho na katika kweli, ya kwamba kama umeingia kwenye kipindi cha kumsifu Mungu, unamsifu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa umekuja yamkini, kama ulikuwa na mamud, unaziacha na huko hivyo nje, unasema mimi ninaingia kwenye lango la Bwana Mungu wa majeshi ambaye ni nguvu zangu, ninaenda kumdhihirisha na sasa nitaenda kumuimbia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kusema ninaingia eti 50 50, hapana, unaingia 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika ni wakati wa kumpraise, kama ni kuasha, unaasha katika roho na katika kweli. Hakuna kusema eti huyu ni bazu, sitamkaribia. Hapana. Mungu amekuweka hapo na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana inatupasa kumdhihirisha Mungu kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Tunamdhihirisha kwa kumserve. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa kutumika chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio wewe uliyejichagua, ni yeye aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa ni wewe uliyejichagua, basi hata uhai ungelijichagulia. Lakini kwa sababu ni yeye aliyekuchagua, ndio manake anakupa hata na uhai bure. Pumzi una breathe leo hii ni yake, anakupa bure kwa sababu amekuweka hapa ili umtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakukuweka hapa eti kwa bahati mbaya. Mungu alikuweka hapa duniani na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna watu tofauti tofauti wana vipawa vyao. Utakuta kuna mwimbaji, kuna mcheza kinanda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini changamoto kwako wewe ambaye Mungu amekupea nafasi ya kumtumikia ama kumwabudu ama kumdhihirisha kwa njia moja ama nyingine na haumdhihirishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii ukiulizwa, Mungu akuulize swali, akuulize wakati uko hapo unamserve Mungu kwa njia gani, ama umemanifest Mungu kwa kiwango kigani? Utamjibu Mungu nina manifest kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Mungu amekuita ukuwa unapanguza viti. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini Mungu hata amekuita osha kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasema, ai, watu wataniona, watu watanisema aje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunasahau ya kwamba si kwamba unamdhihirisha mwanadamu, lakini unadhihirisha ukuu wa Mungu, yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana siku zote unapata tunasema Bwana umetukuka, umeinuliwa, wewe ni wa ajabu. Lakini ndio hizi vitu vyote zidhihirike, lazima ufanye yale ambayo anataka tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Nayo ni gani? Kumserve Mungu. Hiyo ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si option. Praise God. Mungu amekuita umtumikie. Amekuita umuinue. Bwana Yesu asifiwe. Unapata umepatiwa karama ya uimbaji, lakini wewe unataka kuishikilia tu, ni yangu, ni yangu na ni yangu. Lakini Mungu hataki hivyo. Mungu anataka umdhihirishe katika hiyo kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuita, labda ukwe wewe ndio unatupigia vinanda, unapiga hizi instruments ziko hapa, zingine zinakaa tu ziko, lakini wewe uko hapo. Mungu anataka umdhihirishe kwa njia moja ama nyingine. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Then kwa ajili ya neema yake Mungu ambaye alituokoa, ametupea pia na neema ya kumwabudu katika kumuomba. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumuomba pia. Ya nne ni kumuomba, prayer. Maombi ni funguo mpendwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mkristo bila kuomba na neno la Mungu, mpendwa, ni hatari sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo unafaa kukesha ukiomba, na ndio maana mpaka Bwana anawauliza, hamukukesha hata saa moja kumuomba? Maanake walienda wakalala. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wamelala, adui alianza kufanya nini? Akapanda magugu. Bwana Yesu atuhurumie. Inatupasa sisi sasa ambao tuko kwenye usingizi ambao sio usingizi wa kiungu, tuamke kwenye huo usingizi, tuachane na blanketi, tutoke twende tukatangaze injili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuhitaji, na ndio maana Mungu anakuhitaji sana kwa ufalme wake ili utimize yaliyo ni mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Mungu wetu hana cha kubahatisha. Yeye Mungu wetu ni wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hananga kusema ati nina minister chini ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hakuna kusema eti niko chini ya maji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ni kukubariki, mbona hajai kubariki chini ya maji? Anakubariki wazi wazi. Sasa si wewe utumike basi hata naye wazi wazi. Peupe mchana mtu akikuona na jina la Bwana likapate kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana tunasema in our generation lazima tumanifest Mungu. Bwana Yesu asifiwe, kwa viwango tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa viwango vingine tupate kumjua yeye zaidi, tumfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipewa nafasi ya kuabudu, muabudu Mungu kutoka kilindi cha moyo wako. Isikuwe tu ni hapa juu juu, ama isikuwe tu unasema acha tu niabudu kwa sababu nimepatiwa tu hiyo nafasi. Hapana, muabudu Bwana katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata yeye mwenyewe hakubahatishiangi uhai. Kama ni uhai anakupea, hakuna saa anakukatia pumzi anakwambia hii masaa hauta breathe. Kama ni kukupea anakupea. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tumdhihirishe Mungu kikamilifu 100 kwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Then tunamhitaji Mungu. We need God that we can manifest into another level. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu ndio tu manifest in another level kwa njia moja ama nyingine, kwa yenye nimetangulia kusema ya kwamba kwa mfano unaweza ukamwabudu Mungu kwa kupitia kusifu, kumchezea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si Daudi alimchezea Mungu mpaka mavazi yakamwagika. Nasi vivyo hivyo, nasi sisi wa Kristo tufanye vivyo hivyo, tumchezee Mungu, tumuimbie. Kama ni neno, peana neno kwa ustadi. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba, muite Bwana katika roho na katika kweli. Hakuna kusema eti ninapita chini ya maji. Hakuna kusema eti sijui kuna kitu ambacho nimekisahau na hapo. Hapana, ni kutoa kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuachilia, achilia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Pursue holiness. Pursue holiness. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo una pursue holiness, mambo mengi huwa yanadhihirika na yanatendeka, na Mungu anafanya njia hata mahali ambapo hapakuwa na njia. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Milango ingine inafunguka. Yale ambayo yalikuwa yanatendeka hiyo wakati yanaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa unaingia kwa kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia ya utofauti sana. Wewe hukui yule, wewe unakuwa sasa ndio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu moja ambayo huwa inatutesa sana na inatusumbua sana, na kama wewe haijawahi kukusumbua, jiulize swali.
Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu inaitwa kuwa mreal. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu inaitwa kukua real. Be the real you. Haka kamnyama kanaitwa kujifananisha. Kametusumbua sana. Kama ni kuimba nataka niimbe kama Ombajo, niimbe kama Jose, eh? Kama ni kuhubiri nataka nihubiri kama Bishop venye anahubiri na punch. Bwana Yesu asifiwe. Hapana, inatupasa kuwa real. Bwana Yesu asifiwe. Tukue tu wa real kabisa. Isikuwe wewe ndio unasemanga mimi napenda vile yake Mama Bijiwa anaabudisha. Haki. Bwana Yesu atuhurumie. Praise God. Inafika kwenye kiwango kingine, badala ya kumdhihirisha Mungu, imekuwa sasa ni kumfananisha. Sasa umeanza kuabudu mwanadamu. Umesahau kwamba ulikuwa unafaa kumwabudu Mungu. Bwana Yesu atuhurumie. Sasa ako ka weakness hako kakukua real. Sijui kama umewahi kutana nako. Sijui. Wewe ndio unajihoji tu, labda umewahi kutana naye. Mimi nimewahi kutana naye ukweli, lakini Mungu alinisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tuambiane tu ukweli. Na hii kitu kanasumbua sana. Usipojua katakusumbua sana na katakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Na utajipata kile ambacho ulikuwa unafaa kufanya inakuzuia kukifanya kwa sababu unataka ufanye kama fulani. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ingine, usiruhusu hasira ikucontrol. Hasira ikikucontrol, hauwezi ukamdhihirisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anaitwa hasira. Ni mnyama mbaya sana. Hasira. Hasira unajua pia inadunisha hata wewe kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anakwambia leo tunaenda maombi. Unamwambia mimi kwanza hata nimekasirika sana. Sijui hata unaniambia hata nini. Lakini wakati ambapo Mungu anaingilia kati, wewe hata ukikasirika, wewe sema tu, mtu hata akikwambia tunaenda maombi, mwambie tunaenda kwa jina la Bwana. Usianze kusema eti nimekasirika, oh sijui fulani amenifanya nini. Hapana. Wewe tangaza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio yeye Mungu apate kudhihirika ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuhurumie sana. Kwa sababu yeye mwenyewe, imagine venye alimtoa mwanae wa kipekee akatufilia msalabani. Na pale hivyo kwenye Wagalatia tumesoma, sio mimi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi tena ninayeishi. Bwana Yesu asifiwe. Manake yeye alikwisha kutufilia pale msalabani tangu mwanzo. Maana ndio alikuwa ameshamtoa mwanae wa kipekee ambaye ndio Yesu Kristo aje kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haituelekezi hiyo, si yenyewe inatuelekeza kwenye njia eti ya kwamba eti si hata leo tunaenda nifanye alafu kesho nitaenda nitupe. Hapana. Kumanifest ni kumanifest kabisa kabisa to another level. Bwana Yesu asifiwe. Ukicombine hosting God in our generation, uingie kwa grace, alafu uingie kwa manifesting, neema ya Bwana zinatutosha. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata tumetokelezea, haubaki mahali ambapo ulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naomba tusome Colossians chapter 3 verse 9.
Kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 9. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake.
Bwana Yesu asifiwe. Utu wa kale tumekwisha kuvuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata leo baada ya service hii tuko pale nyuma, watu wanayavua nini? Ya kale. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itakuwa ni ushindi na itakuwa ni ushuhuda mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya kale yatakwisha kuwa amepita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba basi yatamanini maziwa yasiyo Goshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo watu wanafanya upya, na kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe, maadamu yeye anapatikana. Sasa kwa sababu hao walikwisha kumtafuta Mungu na bado wanazidi kumtafuta Mungu, hata nasi tunaungana nao leo, tunaenda kusherekea ya kwamba wanaenda kufanya upya tena. Bwana Yesu asifiwe, kwa njia ya ubatizo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna benefits za kumanifest in Christ. Bwana Yesu asifiwe. Zipo faida za kumanifest kwa njia nyingine ambayo Mungu anataka tukue. Bwana Yesu asifiwe. Na moja ikiwa ni kwamba you will receive a personal connection with Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena tusomee Zaburi 34:19.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 34 mstari wa 19. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini naye Bwana humponya nayo yote. Wakati ambapo unakubali kwamba Mungu adhihirike ndani yako, zipo vitu mingi ambapo zinaenda kudhihirika kwa maisha yako, ikiwemo you are going to receive a personal connection. Bwana Yesu asifiwe. Yaani connection yako na Mungu inakuwa iko kitu kimoja. Yaani wewe na Mungu mnatembea pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nilitangulia kuuliza, can a man become one with God? Si Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunajipata ya kwamba hatufanyi sawia na vile ambavyo Mungu anataka tufanye kwa sababu ya unyonge wetu ama kwa ajili ya madhaifu tulio nayo sisi kama binadamu. Lakini yeye Mungu ambaye ni mwingi wa rehema na ni Mungu wa huruma, hajawahi kuchoka nasi, anatuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Anatuweka kwenye njia ya usawa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Unajua Mungu ni mwaminifu kwa sababu anakupeanga nafasi yenye hata wewe mwenyewe hukuwa unatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Anakupeleka tu polepole na motaratara, anakwambia by the way, unajua ndio mtu akosee, Roho Mtakatifu anakuanga amekwisha kukuonya. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu, kwa sababu ile siku ulimkiri Roho ya kwamba Bwana nimekubali na nimekiri na nikaziungama dhambi zangu zote, hapo ndio hapo Roho Mtakatifu aliingilia. Na sasa bado wakati unaenda kukosa, yeye mwenyewe anakuwa ako hapo, yani anakuonya kabisa. Lakini wewe kwa sababu ya, lakini hawa watu wako hapa, unapata huyo mtu ambaye ako hapo, yeye anafanya moyo wake kuwa mgumu. Anasema mimi nitaenda tu, nitaenda tu. Unakuta umeingia kwenye shimo, unaenda shimo yenye haishi, haina mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu atuhurumie. Praise God. Alafu you will receive Holy Spirit as a helper and companion in your life. Bwana Yesu asifiwe. Ukimdhihirisha Mungu kwa roho na kweli, utampokea Roho Mtakatifu, naye Roho Mtakatifu naye anakukumbatia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Roho Mtakatifu ni mpole. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mbinguni kukanyamaza. Hii mudi ya kutulia venye umetulia tu hivyo, hata huko mbinguni kulinyama. Bwana Yesu asifiwe. Naye sauti ya malaika ikafanya nini? Kasikika. Bwana Yesu asifiwe. Nasi vivyo hivyo inatupasa kumwalika Roho Mtakatifu ili apate Mungu azidi kudhihirika kwa maisha yetu, ili mimi na wewe wakati ambapo hata mtu ako pale hivyo nje anapotutazama anaona ya kwamba huyu mpendwa njia yake na Mungu iko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati ambapo unajua kuna watu ambao waliokolewa mahali ambapo hata ukingedhani huyo mtu atakuwa mtu wa baraka. Kuna mtu alikuwa yani mpaka analewa, anatembea mpaka na magoti. Lakini kwa rehema za Mungu, yeye Mungu alimuokoa. Na wakati naye alikubali Mungu aingie ndani yake, alimdhihirisha Mungu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni changamoto kwetu sisi wa Kristo ya kwamba je, leo hii unamdhihirisha Mungu? Je, unamdhihirisha Roho Mtakatifu ama wewe ndio unayemhuzunisha Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Tafakari hilo. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. You will receive victory over sin. Bwana Yesu asifiwe. Unapokea neema tofauti ya kushinda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ni chukizo, ni kitu moja mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua ili upate kumanifest na lazima ujikubali. Mimi kabisa. Unajua the inner man, huyu the inner man ndio huwa anasema sana na huwa anadetermine sana. Live all about the outer. Lakini mtu wa ndani akiimarika anabadilisha mpaka huyu mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu wa ndani, yule mtu wa ndani ambaye ndio huwa ni kama ni akona controlling machine ya ni yako hiyo physical. Bwana Yesu asifiwe. Anakubadilishanga, anakubadilisha mpaka na nje. Kama ulikuwa umeparara, ulikuwa umechakaa, unaanza kung'aa na Yesu anakupeleka kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Unajua manifestation inatufunza vitu tofauti tofauti. Inatufunza mpaka to an extent tunakuwa tuna focus na kitu ambacho kilikuwa kinakaa kana kwamba ni mlima mgumu sana. Haleluya. So kwa sababu ya kumanifest ndani ya Mungu, tunaogelea kwa damu yake huko hivyo, inadhihirika ya kwamba huyu Mungu ambaye amenibadilisha na kunifanya kiumbe kipya mara tena, wacha azidi kudhihirika kwa hata njia zangu ninazoziendea. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ukiangalia mtu kama Danieli, wakati anatupwa huko kwa simba, yeye hata haogopi, kwa sababu alijua kuna mwenye amemdhihirisha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati hata kulikuwa kunakaa kana kwamba watu wanashindwa, kwani hii mambo itakaa namna gani? Lakini yeye alijua kwamba anamwabudu Mungu wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo Paulo na Sila walipokuwa wametupwa gerezani, hata hawakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Walimsifu Mungu kwa sababu walijua wanamwabudu nani. Amen. Na hata sasa hivyo hivyo nasi katika maisha ya leo inatupasa nasi kujua tunamwabudu nani. Bwana Yesu asifiwe. Tukishajua tunamwabudu nani na tunamwabudu katika roho na katika kweli, wacha na matendo yetu yadhihirike kwamba tunamwabudu huyu Mungu katika roho na katika kweli aliyezifanya mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Then kumanifest inatupea joy. Ukimanifest ndani ya Mungu unapata tu joy. Bwana Yesu asifiwe. Si furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambapo tunamdhihirisha huyu Mungu, yeye Mungu hatuhuzunishangi, anatufurahishanga tu, yani anatubamba tu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Ndio maana tu mtu atakupata tu kwa hivyo unacheka. Wewe unasema, mtu anakuuliza unacheka nini? Furaha ya Bwana ni nguvu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ulishamdhihirisha Mungu tangia mwanzo, na hata leo hii bado unazidi kumdhihirisha kwa ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe. Alafu kumanifest God inatuondolea ile roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ukimanifest Mungu, si imekwisha kukuondolea, imekwisha kukuletea furaha. Sasa inakuondolea uoga. Unajua Mungu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Mungu hakutupa roho ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unasikia mimi nitaenda nisimame hapo kwa madhabahu haki, nianze kumwimbia Mungu, mimi haki nitaweza. Hiyo ni roho ya uoga na ishindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho unaona kana kwamba hakiwezekani, Mungu yeye ndio anakufanya upya na anakuimarisha, unaweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kutafakari wakati ambapo tulikuwa tunamhost God, tulikuwa tunasema ya kwamba we are hosting God in our generation simply because tulikuwa tunataka tumuinue Mungu kwa viwango vingine tofauti, ndio tukiingia kwenye kumanifest sasa tuna manifest tukiwa kikamilifu na tunatembea tukiwa na ujasiri ya kwamba tuko naye Mungu ambaye ni yule yule jana, leo, hata na milele. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Kunazo vitu ambazo zinatufanya tusimanifest. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nikizitaja tu kwa haraka ya kwamba zile vitu ambazo zinatufanya tusimanifest kwa Mungu, moja ambayo ni mbaya zaidi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Dhambi inatufanya tusimanifest. Haleluya. Na wakati ambapo haumanifest, hiyo ni dhahiri kwamba kuna kitu ambacho una lack. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakupea changamoto wewe kwamba uko na mtihani wa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Wakati ambapo tulikuwa shuleni, ukisikia kwamba uko na mtihani wa kufanya, unasoma vitabu, hata utaenda ukibebana na mabango hivi ya vitabu, yeah, kwa sababu ya mtihani ambao uko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ilikuwa wakati ambapo tulikuwa shuleni. Je, leo hii sisi tunabebana na mabango ya kwenda ninaenda nikitangaza neno la Mungu? Bwana Yesu aturumie. Bwana Yesu aturumie sana. Unapata inakuwa changamoto mpaka kwetu kwamba mimi siendi kanisani saa hii. Naenda second service ikikaribia kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hutakuwa una manifest. Lakini wakati ambapo umejua ya kwamba ni Mungu unayemwabudu, utasema hata nitaingia ya kwanza na ya pili na sitoki mahali hapo nikiwa kawaida kama jinsi nilivyoingia. Ninatoka nikiwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, kitu ambacho kinatufanya tusimanifest. Hebu guza jirani yako. Mguze tu jirani yako. Mwambie kitu ambayo inakufanya usimanifest ni upendo wa Kristo. Upendo wa Kristo. Hii kitu inaitwa upendo. Upendo ni changamoto sana. Saa hii utapata unasema, na utakuta unasema mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini huko nje ama huko ndani ni Mungu tu ndiye anajua. Roho Mtakatifu akikuanika hivi, hata wewe mwenyewe una, yani alafu akuanike hivi alafu uletewe kwa kioo hivi. Yeah? Yani hivi kioo inakuwa tu ni nyeusi. Nyeusi kabisa. Lakini wakati ambapo umemkubali ya kwamba mimi nitampenda jirani yangu, mpende jirani yako. Bwana Yesu asihurumie. Hapo hivyo, hiyo ni kitu ambayo inatufanya pia tusimanifest. Lakini ukimpenda jirani yako hivi, utakuwa unaona vitu zinatendeka tu. Maajabu tu, watu wanaanza kusema, hey, fulani, hey, fulani simuoni vizuri. Lakini wewe umeshajua siri ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utajua siri ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Siri weka moyoni.
Na siri ni huyu Yesu. Siri nyingine, mpende jirani yako kama jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wewe unataka kupendwa lakini hutaki kupenda jirani yako? Mbona usijiulize hiyo swali? Bwana Yesu atuhurumie. Kitu kingine, usipokuwa na encounter with God, ukilack encounter with God, itakufanya usimanifest. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini uki-encounter na Mungu, yani unaambatana na Mungu hivi, unatembea hivi kwa ujasiri, ukitokea kama umetokelezea mtaani hivi, watu wanasema tazama mama huyu, tazama huyu kijana, huyu kijana ako na Mungu ndani yake. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu asifiwe. Tukatae vitu hizi vidogo vidogo ambavyo tunaona kana kwamba hazileti. Unajua kuna vitu tunasemanga, hii haiwezi nifanye eti mimi na Mungu tusipendane. Bwana Yesu asifiwe. Wewe imagine hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema nawaachia amani na upendo wa nani? Upendo wake na udumu ndani yetu. Sasa pendaneni. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini imefika mahali ambapo sisi kupendana hivi, hey, mtu hata labda hata hakuwa amekukosea, amekukanyaga tu kibahati mbaya. Na Yesu asifiwe. Labda tu hata alikuwa anapita tu, labda alikuwa anatoka kwa mlango ya kanisa, labda mawazo ilikuwa tu mbali, amekukanyaga tu, umeshambebea. Umembebea. Unaanza kukutana na rafiki yako hapo hivyo nje. Unamwambia, umeona na fulani. Wewe wacha hata kuniambia story ya fulani. Mimi huyo fulani hata amenikosea sana. Sitaki hata kusikia. Hapo na umetoka tu kanisani, mpendwa. Wewe na Mungu ni hivi. Bwana Yesu asifiwe. Sawa, umetoka kanisani, umehudhuria ibada, Mungu akakubariki sana, lakini ukitoka hapo hivyo nje ukakutana na makwazo. Na makwazo hayana budi kuja. Bwana Yesu atuhurumie. Ndio maana inatupasa wakati wote kukua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata makwazo yanapokuja uko na stamina. Bwana Yesu asifiwe. Uko na stamina ya kwamba hata mtu akinikanyanga namna gani, mimi siogopi, uko naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na ninapoenda kumalizia, kitu ambacho kingine kinatufanya tusimanifest, Bwana Yesu asifiwe, ni kutii. Kutii. Kutii ni changamoto sana. Kutotii. Kutokutii. Yes. Thank you my bishop. Kutokutii. Yaani kutokutii ni changamoto zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapata ya kwamba umewekwa kwenye level ambaye unafaa kutii tu pekee. Wewe tu. Lakini unaamua tu, leo nimeamua kutokutii kabisa. Ninafanya kama mimi. Wewe unafanya tu mambo yako tu. Si Mungu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Litii hilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mahali unasemanga, kwani huyu si hata ni mdogo kuniliko? Si hata huyu ni huyu hata yeye anaweza fanya. Na hiyo pia inatufanya tusi manifest. Bwana Yesu atuhurumie. So leo hii, kwa leo, kuanzia leo, naomba tukue na moyo ambao ni wa kumanifest. Bwana Yesu asifiwe. Si tukue na encounter na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yenye itatupeleka kwa level nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu wa amani awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Naomba tu tusio wasikilizaji wa neno, bali tusikie na tulitendee kazi. Ninapowakaribisha praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Naomba, ni ombi langu tuweze kumanifest. Amen.
Praise and worship wanapotuabudisha. Wakituabudisha kwa wimbo mmoja, nitamkaribisha our dad, atakuwa akiendelea kutoka hapo.
Bwana tunakuabudu. Yes Lord, we worship you Father. We thank you. We love you, King of Glory. Shelaba. Manifest. Bwana, tukadhihirishe Bwana nguvu zako. Bwana, katika kizazi chetu Bwana, tunakataa kuwa baridi, tunataka kuwa moto. Na ndiposa Bwana tukudhihirishe. Bwana, lazima tukujue Bwana, tukujue kiundani, tuelewe siri zako Bwana, ambazo Mungu Bwana hazipatikani tu. Lazima tuingie kwa kina, ndiposa tukaweze kupokea nguvu ya kumdhihirisha Bwana majeshi. Haleluya. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani. Nataka nikujue, nataka nikujue, nikufahamu Bwana, moyo wangu watamani. Nataka